Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mtoto mkutano na zote matumaini kwa mitandao ya kijamii. Tuko hapa na madada Hamisa Mobetto. Hamisa, kama kawaida ninavyokuwa nawaletea taarifa zinazomhusu Hamisa pamoja na Zari the Boss Lady kwamba ni wanawake pekee ambao wanapata madili si makubwa makubwa ya nje na ndani ya nchi, yani nje ya nchi na ndani ya nchi. Zari the Boss Lady anapata madili ya South Africa lakini nje ya South Africa, lakini pia Hamisa anapata madili ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kama ambavyo tunaweza kuona alikuwa Nigeria, alikuwa Uganda, lakini Zari alikuwa Nigeria, baadaye tena akaenda sehemu nyingine. Ni watu ambao sasa hivi wamekuwa wanazunguka kwa sababu wanaonekana kweli kweli na makampuni au watu wa matangazo wanakuwa wanaona wadada, wanakuwa wanaona kabisa hata kama wana event zao kubwa, wanakuwa wanawakaribisha kwa kama huyu mwanamke tukimuita basi ataweza kunogesha kweli kweli shughuli yetu. Na hapa kuna Fashion Week ambayo itafanyika USA Marekani huko. Hamisa Mobetto ni miongoni mwa wadada ambao wameweza kupewa mwaliko. Anakuambia styling atakuwa ni Hamisa Mobetto, itakuwa ni Fashion Weekend 2023 Washington DC, huko USA, huko maandishi matatu Marekani. Hamisa anaenda kule. Inaitwa ni Sunday, itakuwa ni siku ya Sunday, siku ya Jumapili, Septemba 3, MGM Grand Ballroom Room. Sema Agosti 31 itaanza mpaka Septemba 4. Itakuwa ni Fashion Week 2023 Washington DC, na Hamisa ndo steering atakuwa kule na yeye pia. Kwa maana yake sasa hivi ni watu ambao wanapata madili mengi, ni watu ambao wanapata michongo mingi. Hapa sio bure, Hamisa anaenda kuingiza pesa zake kule anakoenda. Na sio kwamba it's summer times and I'm ready for the Washington DC Fashion Week 2023. Asa kwamba jamani, all my DC birds get ready, kweni tayari, mimi nitakuwa pale tarehe 3 mwezi wa 9 at MGM Grand Ballroom. Asa kwamba jamani, naombeni mpate tiketi zenu kwa ajili ya kuniona mimi pale bila kukosa. Hamisa Mobetto atakuwepo wa kutosha. Sasa mashabiki zake wamekuja hapo kwenye page yake ya Instagram wakifurahia kweli kweli Hamisa jinsi ambavyo anazidi kuonyesha kuwa bora kila kukicha, anakuwa bora bila force, bila nguvu yoyote. Yani madili anazidi kugongana, leo nashangaa kimekuja hiki, kesho anakuja kingine. Ndio Mwenyezi Mungu ambariki hivyo binti wa watu. Sasa hivi amejitafuta na kwanza anakajipata. Wasa moja kwa moja mpaka Marekani nyie jamani ni hatari. Wasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Kila nikikumbuka alipotoka huyu dada, ndio maana natambua maana hali ya kuwa Mwenyezi Mungu kuwa anaona tunayopitia na anasikia tunayoomba. Mungu nisaidie, Mungu nisaidie siku moja adui zangu waweze kufunga midomo, maana Mungu ni mwingi wa rehema. Wasema ukideti na watu wa mambele, yani mambo yako yanakuwa ya huko huko tu, ila kaka zetu wa TZ unabakia kulialia tu kinahani, mara huonekani. Wakati wenzako wanapata madili ya nje, bado kuna watu wanalialia tu humu Tanzania hawana msaada wowote. Wasema ongeza sauti jamani kidogo, watajua hawajui, wenye wivu watajinyonga. Hamisa kashabarikiwa sasa hivi toka ameanza kudeti na Kevin, naona sivi mambo yake yanazidi kuwa mazuri kweli kweli. Awe, naona Mungu amemfungulia njia. Sasa kama nakuwapikia ubwabwa wakwe wa shamba wasio na shukrani, halafu mwisho wa siku wanakuja kuanza kukutukana. Yaani wakwe wa Kitanzania hakuna chochote cha maana. Wasema nakwambiaje? Hamisa, huu mwaka ni wako mama. Pambana, endelea kumwomba Mwenyezi Mungu. Kama ni dua, endelea kufanya dua zako zote. Mungu ameshakuona, unazidi kuinuka kila kukicha. Wasa kwamba nasa wale ni basi wakuvue mawigi washenzi wakubwa wale. Walikuvua na wigi wakakudhalilisha, wakizani ndio unaenda kupotea, lakini kumbe Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuliko fikira zao. Sasa angalia unavyozidi kuchana anga kimataifa. Hamisa, Mungu ni mkubwa, amini hilo, na Mungu yuko juu ya kila kitu. Wasema yani sasa hivi Hamisa utamuona na kina Kim Kardashian, kina Jay-Z na watu wa hivyo. There is a God jamani, Mungu yupo. Tuamini hicho kitu kwanza. Mwenyezi Mungu yupo na anatusikia kila ambacho tunakuwa tunakiomba. Wasema taifa kwa sasa lipo mikononi salama. Go mama, go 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 go, wala usirudi nyuma, nenda kabisa.
Wasema kwamba Hamisa wa majuu, haters wamebaki kuulizana tu, anatumia dawa gani huyu mwanamke? Nadhani mnaona jinsi ambavyo anachana anga za kimataifa, mtasubiri sana. Hawaamini wanachokiona, hawaamini kila ambacho kipo mbele yao. Wasema amazing, yani wewe unapanda ngazi kwa ngazi. Wale ambao wako tayari kumwombea kwa Mwenyezi Mungu amfanikishe kila jambo na mwepushe na mahasidi. Tujuane hapa, Hamisa ni kipenzi chetu na sisi tunampenda, ni vipenzi vyake. Mungu ambariki. Washington DC, ndiyo Ulaya hiyo Hamisa au ni wapi? Mimi sielewi. Hapo ni Amerika jamani, sio Ulaya. Wasikwamba I see you, I see you, God's glory, your reflection on his God works. Hongera sana mami, hongera sana. Mungu anazidi kuonyesha ukuu wake kila kukicha. Wasema nakosa cha kuandika dia, endelea kuwa na shukrani na mshukuru Mwenyezi Mungu, maana kaamua kukubariki kiukweli. Ukweli usimwache Mwenyezi Mungu. Huyu Mungu jamani, ni mkubwa kuliko chochote. Wasema haswa, yani sasa hivi da nimeamini Mungu yupo na Mungu anatenda kwa watu wake ambao wanawahitaji. Mungu kaamua kukubariki Hamisa, yani kakubariki na utaendelea kubarikiwa kweli kweli. Wasababu kwanza Washington DC ya wapi? Nataka mimi nijue. Wasema kama USA baba. Hiyo inaitwa ni USA mzee baba. Wasema kama hujui ka Google ujue USA, Washington DC inapatikana wapi. Wasema kama anasemaje? Dear Lord, give that woman what she deserve. Maana walimcheka na kumdhalilisha. Mungu ni mkubwa sana, hakuna kinachoshindikana mbele ya Mwenyezi Mungu. Hamisa, tazama sasa hivi unavyozidi kupata baraka na watu wanaumia kweli kweli kwa sababu yako. Mungu wetu hajawahi kufeli hata siku moja, hajawahi kufeli hata siku moja. Mungu akubariki na kuzidishie pale ambapo unahitaji pazidishwe. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu. Sio maoni gani wewe comment yako hapo chini, lakini kama mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa na taarifa zote sisi tunapita nazo kila wakati, tunagusa maandishi tukasubscribe, baadaye tukiama kingine kugusa mara moja kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Usisahau like na comments ili kuendelea kuenjoy taarifa zetu ambazo sisi tunapita nazo daily. See you once you see me again.